Serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO kupitia Wizara ya Afya na Kafteria imethibitisha kupokea taarifa za ajali iliyohusisha wanafunzi na mfanyakazi wa chuo hicho na kusababisha vifo vya watu watatu. Ajali hiyo ilitokea usiku wa Jumatatu katika eneo la Ubungo Riverside majira ya saa 3 usiku ikihusisha gari la wagonjwa la chuo na lori. Waliokufa ni wanafunzi wawili wa mwaka wa kwanza na wa pili chuoni hapo, Soko Maria na Steven Sango, pamoja na aliyekuwa dereva aliyejulikana kwa jina la moja la James. Aliyenusurika kifo ni mwanafunzi Abishai Nkiko ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Akizungumza na mwandishi wa Daily News, kamanda wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, Jumanne Muliro ameeleza kuwa ajali hiyo imesababishwa na dereva wa gari hiyo ya wagonjwa. Inaelezwa kuwa gari hiyo ilikuwa inatokea Mabibo Hostel kuelekea chuoni UDSM, na kutokana na uwepo wa foleni katika eneo hilo la Riverside, dereva wa ambulance hiyo alihamia upande wa magari yanayotokea Ubungo kwenda Buguruni. Hata hivyo, alipohamia upande ambao sio wake, alikutana na lori ambalo lilikuwa kwenye mwendo mkali na magari hayo mawili kugongana. Inaelezwa kuwa mmoja wa wanafunzi waliokufa kwenye ajali hiyo alikuwa ni mjamzito. Mpaka sasa hakuna taarifa za kuaminika kwa yeyote aliyekuwa kwenye lori hilo. Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kwa ajili ya updates nyingine kuhusu habari hii na nyingine nyingi. Pia pitia kwenye website yetu ya Daily News na Habari Leo na mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter.